Asante sana, karibu sana. Wakati mwingine unatupata ndani ya hapa katika nafasi ya YouTube tunapozungumza maswala mbalimbali na mchungaji Bonface Makanda. Karibu sana mchungaji, always a blessing kuweza kuwa pamoja nawe mahali hapa.
Asante sana, nashukuru.
Hii inaitwa Biblia Waziwazi, ambapo mchungaji anachambua Biblia, maswala ambayo yametukumba kama kijamii, kama familia.
Amen. Amen. Mm, mm.
Tunazungumza na neno letu mchungaji. Napenda vile ambavyo hatutoi ukweli wetu mahali pengine, hatuchambui kutoka mahali pengine, ni kutoka kwa Biblia.
Naam. Mm-mm. Exactly.
Asante sana na imekuwa ni ya baraka kabisa.
Amen. Amen.
Lakini sasa mchungaji, kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika ulimwengu huu, na unajua mambo haya hatuyazungumzii sana.
Naam. Naam.
Juzi tukazungumza kuhusiana na homosexuality na ushoga, mambo kama haya, usagaji, mambo kama hayo, na nashukuru sana feedback imekuwa nzuri sana, lakini nataka we pick it from there, tuingie katika tabia nyingine ambayo tunaita perversion.
Mm. Ushoga, usagaji na mambo kama hayo. Naam. Mm. Yes. Mhm.
Yani unapata ya kwamba mtu ako na hisia ambazo ni potovu, hisia ambazo hata mababu ambao leo hii wamekufa wakiamka leo kutoka kwa kaburi watauliza ni nini kimefanyika kwa ulimwengu wa leo, because unajiuliza mwanaume mzima na ako na mke wake, itakuwaje ya kwamba wewe mwanaume mtaanza kuexchange eti wewe mwanamume unaweza ukachukua mke wa mwingine, mke wako anaweza akachukuliwa na mwanaume mwingine, na hakuna ubaya wowote, na hakuna ubaya wowote.
Mm. Naam, naam. Naam. Mm. Mm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Na hakuna hard feelings, hakuna feelings hapo.
Unaona haya mambo kama hayo.
Naam.
Mambo mengine ambayo pia yameingia hata katika ulimwengu na katika makanisa na hata katika ndoa, unapata masturbation.
Naam.
So unashangaa hizi ma feelings zote ni nini kinafanyika?
Naam.
What is this, mchungaji?
Aha. Kwa kweli ni tatizo ambalo sijui kama ni kanisa linaogopa kuzungumzia ama ni jamii inaogopa kuzungumzia, because unapata vikundi kama hivi vimekuwa mpaka na watu ambao wanazipigania.
Yes, kanisa linaogopa kuzungumza. Si ndio?
Hata katika nchi ya Kenya kuna vikundi ambavyo wanapigania tabia kama hizi, wanataka zihalalishwe. Hata kuna wakati walikuwa wanasema mashoga wataruhusiwa kufunga ndoa hapa Kenya, na wakasema mchungaji ambaye atakataa kuunganisha ndoa leseni yake itachukuliwa. Na mimi nikawaambia watu, mimi nilipakwa mafuta kuhubiri Injili, si kuunganisha ndoa.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni mambo ya kuunganisha ndoa, basi wache ifanye nini, ikae.
Ehe, eh.
Na sasa unapata kwamba kumekuwa na mambo ambayo yametokezea katika Biblia. Watu wanaweza kudhania kwamba ni mambo ambayo hayapo, yalikuwemo kwa Biblia hata kuanzia mwanzo.
Ala, ehe.
Hebu fungua Biblia yako kitabu cha Walawi.
Yes, kitabu cha Walawi.
Naam, kitabu cha Walawi unapata kwamba mambo haya yalikuwa hata katika Biblia hata enzi zile kuanzia pale.
Mambo ya Walawi?
Walawi 18:20. Maandiko yanasema namna gani hapo?
Okay, niko pale. Maandiko yanasema hivi ya kwamba
Naam.
usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye.
Usilale na mke wa mwenzio ukajitia kulala na unapata kwamba ikiongea kuhusu kulala na mke wa mwenzio inamaanisha pia upande wa mwanaume amelala na mwanamke anaye amelala na mume wa mwenzio akajitia unajisi.
Wa mwenzio. Yes. Unajisi. Ndio. Unajisi.
Sasa unajisi ni vitu katika lugha nyingine inasema kwamba ni kama incest, ni kama laana fulani hivi.
Ehe.
Kwa hivyo perversion, katika lugha ya Kiingereza tunasema kwamba it's a process of one changing the normal way of life into extreme awkwardness.
Yaani wewe unatoka katika zile hisia ambazo ni za kawaida, zile ambazo Mungu amekupatia, ya
Ni za kawaida. Naam, unaanza kufanya vitu tofauti na jinsi maadili Mungu amefanya.
tofauti.
Kwa mfano, Mungu akajua kwa nini aliumba kila sehemu ya mwili ya mwanadamu. Akajua kiatu huvaliwa kwa mguu, kofia huvaliwa kwa kichwa, na nguo huvaliwa kwa mwili.
Kwa kichwa, eh.
Kwa hivyo unapata kwamba watu wanaingia katika mambo ambayo ni kinyume na ni ya aibu hata kuyataja, na ndipo unapata wengine wameingia katika hii vitu inaitwa punyeto, punyeto ama masturbation.
Masturbation. Yes, yes, yes.
Na wengine wako katika perversion ambayo sasa unapata mwanamume anachukua mwanamke wa mwingine na mwanamke pia anachukua mwanamume wa mwingine, ilhali wote wanajuana na hakuna tatizo lolote kama hilo.
Imagine hiyo ilitoka wapi?
Jambo la kwanza yafaa ujue ndugu dadangu ni kwamba things don't just happen. Things happen by a reason. Behind bad character there's a bad spirit. Behind bad behavior there's a bad spirit. Kwa hivyo unapata kwamba kama kwa mfano punyeto ama masturbation, mtu anapoanza kuingia katika punyeto, number one, anakuwa anapagawa na spirit na anaanza kufanya mambo hayo na roho. Ni kwa sababu ili mtu aanze kuingia katika masturbation, lazima achukue image ya mtu akuwe nayo.
Mhm.
Anaanza kuimagine.
Mm.
Katika hali ya kawaida anaona ni kama anaimagine image ya mtu.
Mhm.
But katika ulimwengu wa rohoni anafanya ngono na mtu ambaye haonekani.
Mhm. Mm. Mm.
Ni maroho, ni maspirit.
Kabisa. Mhm.
Na unapata kwamba mambo haya yote ilianza namna gani?
Mm.
Mambo haya yote ilianza wakati uasi ulianza katika Biblia. Ni kwa sababu yafaa ujiulize ni kwa nini shetani anachukia watu hivi?
Mhm. Aha.
The reason why the devil hates you is because the devil is jealous of mankind.
Mm. Mhm. Mm.
Okay, Mungu aliumba shetani kabla hajaumba mwanadamu.
Ndio.
Lakini shetani, kumbuka, Mungu aliumba Lucifer.
Mm.
Dhambi zikamtengeneza shetani.
Ndio. Ehe.
Sasa dhambi ndio ilitengeneza shetani. Sasa shetani akakuja akajua kwamba huyu mwanadamu ambaye aliumbwa nyuma yangu, Mungu anampenda sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na huyu mtu kulingana na vile ambavyo naona, mimi nimeumbwa ili nimtumikie yeye. Ni kwa sababu wakati huo Lucifer alikuwa ni malaika, na kazi ya malaika ni kutumikia Mungu na kumtumikia mwanadamu.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo shetani akajua kwamba yeye aliyeumbwa mwisho ameumbwa kusudi atumikie mwanadamu.
Mm. Mhm. Mhm. Mwanadamu, ndio.
Akashikwa na wivu, akaamua kwamba mimi nitaharibu uhusiano wa mwanadamu na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hivyo hapo ndipo alishawishi mwanadamu akatenda dhambi.
Ehe.
Na baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu akaanza process ya kukomboa mwanadamu papo hapo ili mwanadamu aokolewe.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Na sasa katika hiyo hali ikakuwa kwamba Yesu, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia nyoka, kwa shetani ya kwamba uzao mwanadamu, uzao mwanamke utaponda kichwa chako, naye nyoka wewe utauma kisigino cha uzao wa mwanamke.
Mhm. Mm. Ndio.
Uzao wa mwanamke ambao alikuwa anazungumzia nani? Ni Yesu Kristo, ambaye alikuwa aje alete ukombozi wa mwanadamu.
Kombozi.
Na shetani akajua huyu mtu, maana kuna njia moja tu ambapo kungekuwa na ukombozi, ni mwanadamu ambaye damu yake haina uchafu, damu yake haina defilement, na ni damu ambayo haina biological father, damu ambayo haijazaliwa na mwanamume.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ehe. Haijazaliwa na mwanadamu, ndio, ama na mwanaume.
Yafaa ujua kwamba dhambi ya mwanadamu huwa transferred na mwanaume.
Ehe. Na mwanaume.
So you become a sinner because your father was a sinner. Ni kwa nini mwanaume?
Aha.
Ni kwa sababu mwanaume is the giver of the seed.
Mm.
Kwa hivyo yule ambaye anapeana mbegu inakuwa yeye ndio damu yake, ndio ako na DNA.
Mhm. Mm. Mm.
Hivyo basi shetani akawa anapatia wanadamu akili na tamaa potovu ili wajichanganye, damu yao ikuwe affected, iharibike.
Mhm. Mm.
Ndiposa shetani anafanya hivyo, ndiposa Yesu Kristo akose kuzaliwa, maana damu itakuwa imechafuka.
Mhm.
Na unapata kwamba ni vitu gani ambavyo vinasababisha mambo hizi vitu zinatokezea, hizi vituko za perversion, hizi vituko za masturbation.
Baba, ehe. Masturbation,
Jambo la kwanza ni kitu inaitwa the lust of the flesh, ni tamaa tu ya mwili, ambapo baada ya kushibishwa kidogo inanyamaza, na tena baada ya muda kidogo tena inaanza tena, haishangi.
tamaa. Ehe. Mhm. Mm. Ehe. Ehe.
Tamaa ya mwili huwa haishi. Kwa hivyo unapoishibisha kwa njia kama hii, baada ya muda kidogo tena inaenda, inasimuka tena.
Mm. Mhm. Inasisimka tena. Mhm.
Jambo la pili, the lust of the eyes, tamaa za macho.
Mm.
Macho ya wanadamu inataka tu kuona vitu ambavyo vinaipendeza peke yake, vitu ambavyo vinakaa ni kama vinaiguza utofauti mwingine inakataa.
Mhm. Mm.
It want to see things.
Mm.
Na ndiposa watu wanakuanga curious. Kwa mfano, ukipita mahali alafu usikie watu ni kama wananongonezana upande ule mwingine wa ukuta ama wa nyumba, unapata tamaa ya mwanadamu anakuwa curious, anataka kusikiza ni nini exactly.
Yeah. Mm. Mhm. Inataka kusikiza. Anasema nini? Ehe.
Ni kama kuna jamaa mmoja bibi yake aliondoka akaenda kwao.
Mm.
Na bibi yake alipoondoka akaenda kwao, huyu bibi yake ni mwerevu sana, alikuwa ameacha, ni kama alikuwa ana collaborate na watchman ili akuwa anamwambia kile kinaendelea, kama huyu jamaa kuna mtu anamtembelea ama nini.
Mhm. Eh.
Sasa huyu mama akawa ameenda ndio, lakini akotuna curiosity kujua huyu jamaa anakaa peke yake ama kuna mtu huwa anamtembelea.
Mhm. Mm.
Sasa siku moja huyu jamaa akaenda akachukua viatu za kike akaweka tu pale kwa mlango.
Mm. Mhm.
Sababu ya kuweka kwa mlango ni watu wasijue ya kwamba hana bibi, watu wajue kwamba huyu jamaa bado bibi yake yupo, maana hakutaka kuonekana kama bibi yake amemtoroka.
Ehe. Yuko. Mm.
Sasa alipoweka pale viatu kwa mlango, watu wakawa wanapita kwamba kumbe yuko.
Mm.
Yeye akaona kwamba watu watajua bibi yake yuko, lakini wengine walikuwa wanajua kwamba bibi hayuko.
Mm.
Sasa wanauliza bibi, wewe ulienda wapi bwana?
Mhm.
Bwana, tunaona kama kuna mgeni hapa kwa nyumba, hata wakapiga mpaka picha ya viatu.
Mm.
Sasa akakaa mwanamke akashinda, nani huyu ako kwa nyumba? Ametoka ndio, lakini bado
Ana hamu ya kutaka kujua.
ni nani huyu? Itabidi mimi nirudi.
Mm.
As huyu jamaa akakaa akaona haifanyi kazi vizuri. Akakaa akaomba, akaenda tena akafanya kituko kingine.
Mhm.
Akanunua chupi ambayo ni size kubwa kuliko ya mke wake. Akakuja akaiosha, Kisha baadaye akaanika nje mahali inaonekana.
Akaanika.
Sasa askari watchman akaona, akasema ai, akapiga mkaka, mara hii kumeletwa gari ingine kubwa hata wewe utoshei ndani, kubwa sana kwa hii nyumba.
Eh. Mm, mm. Mm.
Kwa hivyo huyu mwanamke akajua kwamba hey, kwa hii nyumba, kwa hivyo nikitoka tu kidogo kuna mtu anarudi.
Mm.
Mwanamke akasema hapana, mimi nitarudi kwangu.
Mm.
Aliporudi kwake ili angalau aje ajue nini kinaendelea, akapata kwamba hakukuwa na chochote pale. Huyu jamaa alicheza tu trick ili afanye nini, ili bibi yake aambiwe ndiposa arudi.
Mhm. Mm. Mhm. Arudi.
Kwa hivyo unapata hiyo curiosity. Kwa hivyo macho ya watu inakuwa curious kufanya vitu ambavyo si vya kawaida.
Ehe. Mm. Si vya kawaida eh.
Kitu kingine ni pride of life. Ni kiburi tu cha maisha.
Mhm.
Unaona kwamba labda nina pesa, nina magari na vitu hivi.
Mm. Mm.
I want to try and do something that is out of this world, something that's not normal, just the pride of life.
Mm. Oh, yes. Mm.
Yani nataka tu kufanya, ni kiburi tu cha maisha ambacho kinaingia.
Mhm. Mm.
Jambo lingine ambalo linasababisha vitu hivi vinakuja ni borrowed foreign culture, tabia za kubuni ambazo zimeombwa.
Mm. Yes, yes, yes.
Kuna vitu ambavyo watu wanaona zinafanyika katika nchi zingine, pia wanabuni, wanataka kuzifanya.
Wanataka kufanya.
Kwa mfano unaona jinsi ambavyo siku hizi watu wanapenda soap operas za kutoka Mexico, za kutoka Philippines, za kutoka nchi zingine.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hivyo mtu anaona vile vitu vinafanyika katika nchi zingine, anajaribu pia kutaka kubuni, na anabuni mpaka tabia na vitu ambavyo vingine havifai katika culture zetu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hivyo wanajaribu kubuni vitu tabia zingine.
Mm. Mm.
Vitu vingine ni sometimes people working out to impress. Kwa mfano, mume wako amekuambia nataka tufanye hivi, na kama unanipenda kubali tuende tufanye hivi, tujaribu hivi, ama mke anamwambia hivyo.
Mm. Mhm. Mm.
So kuna vitu vingine out of trying to impress your partner, your spouse, unataka kumpendeza, unaamua unaenda kufanya vitu ambavyo si kulingana na maadili yako ambayo umelelewa nayo, lakini you just want to impress them.
Unataka kumpendeza, yeah? Mm. Mhm. Mm.
Ama labda umetoka mahali hapo umehamia nchi nyingine, na kwa hiyo nchi nyingine vitu kama hivi vinafanyika, so you just want to impress people.
Mm. Ah, alafu ujisikie kwamba uko katika hicho kikundi, you belong.
Hutaki kuonekana mshamba, unataka kuonekana ni kama una belong mahali pale, una fit katika hicho kikundi.
Yes. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo unapata kwamba vitu kama hivyo.
Mm.
Na kitu kingine pia ni forces behind the given names, nguvu ambazo ziko nyuma ya majina ambayo umepewa.
Aha.
Maana kila jina ambalo umepewa lina tabia.
Ndio. Ala.
Jina lina tabia ya mtu ambao umepewa.
Mhm.
Na utapata kwamba kuna majina mengine watu wanapewa na baadaye linazaa tabia za hiyo jina.
Mm. Mm.
Kuna dada mmoja ambaye nilikuwa namjua alipewa jina Taabu.
Mm.
Jina lake lilikuwa tu ni Taabu. Sasa Taabu imekuwa ni jina lake, amegrow Taabu.
Ehe.
Na kwa kweli ninamjua, na unapata kwamba maisha yake yote imekuwa ni taabu, imekuwa ni taabu, imekuwa ni taabu.
Mm. Mm. Mhm. Amejiita Taabu pia, amejibrand Taabu.
Amejiita Taabu. Exactly. Na sasa unajua vile tunaongea hivi, kuna watu ambao hawajui ya kwamba tunaongelea kitu gani.
Yes. Mm.
Perversion.
Yeah.
Perversion ni wakati ambapo unapata mwanamume na mwanamke wanabadilishana.
Mm.
Wewe unachukua mume mwingine na mume wake anachukua mke mwingine, na nyinyi wote mnajua, na mnaenda mnafanya vituko na mnafurahia na mnarudi.
Mhm. Ndio. Ndio. Na mnafurahia na mnacheka.
Kwa kweli a normal person cannot do that.
Surely.
A normal person cannot do that. Na siku hizi inafanyika hapa Nairobi, zinafanyika na ambapo na nasikia kila weekend na mnakuwa mmepimwa na mnaenda mahali pale na mnakuwa na wanachukua ufunguo wa gari, unaandikwa number plate ya gari yako.
Mm. Yes, tena tena sana, tena sana. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kisha baadaye hizi funguo zinawekwa kwa kikapu. Sasa mwanaume unaenda unakaa kwa gari.
Mm. Mhm.
Alafu wanawake utakuwa unakuja unaingiza mkono kwa hiki kikapu, ule ufunguo ambao utachukua, unachukua hiyo number plate unaenda.
Hey. Hey, hey.
Kisha baadaye mnaenda.
Hey, hey.
Haya ni maajabu. Na inafanyika hivi kwa nini? An evil spirit has possessed them. Ni roho mbaya amewaingia akawapagawa.
Mm.
Sasa wakawa sio wao wenyewe, wakakuwa sasa hisia zao zimekuwa ni tofauti.
Mm. Mm. Mm.
They don't feel guilt, they don't feel shame, they don't feel, their conscience is dead.
Mm. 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 Mm.
Therefore wanatoka wanaenda kufanya mambo haya, na inafanyika katika taifa letu la Kenya. Unfortunately ni kwamba dunia sasa imeanza kuembrace, imeanza kufanya nini?
Mm.
Imeanza kufanya mambo haya yote. Na kwa sababu ulimwengu wa roho, ni kwa nini mambo haya yanafanyika hivi?
Mhm.
Kuna vitu vitatu ambavyo Mungu aliumba ndani ya moyo wa kila mwanadamu.
Ndio, ndio. Mm.
Vitu vitatu.
Mhm. Mm.
Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa emptiness ama utupu, upweke.
Yeah. Mm.
Matajiri kuna mahali wana feel wako upweke.
Yeah.
Maskini the same, wazungu the same, watu wengine pia the same.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa huu upweke, whatever you are trying to use to satisfy or to fulfill this emptiness, what matters?
Yes. Okay, okay.
Number two, love.
Mm. Mhm.
Kila mtu ameumbiwa kitu kinaitwa love. Kila mtu anaweza penda, kila mtu anaweza kapendwa.
Mm.
Na ndiposa utaniuliza leo kuna chokora, kuna street women, Inakuwaje mpaka wako na watoto?
Mhm.
In their state of living, some people just love them the way they are.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So when you divert your love to a wrong person or a wrong place, you mess up everything.
Mm. Mhm.
Jambo la tatu ni kitu kinaitwa worship.
Ndio.
People don't understand a lot of actions, the activities that we do is an act of worship.
Mm. Mhm.
Sex is an act of worship.
Mm.
Kwa hivyo unapofanya ngono na mtu ambaye hafai, you are worshiping the devil.
Mm. We. Na umekaribisha shetani kwa maisha yako.
You have opened a door that things have entered into your life.
I'm telling you. Yes.
Sasa wakati ule mwingine kwa kipindi cha pili tutakuwa tunaongea kuhusu what sex, illicit sex ama ngono ambayo ni haramu.
Mm. Mm.
Katika lugha ya Kiswahili ni kama ngono haramu.
Ndio.
Kile madhara yake ni nini katika mwili katika maisha ya mwanadamu?
Ndio. Ndio. Kwa sababu utapata ya kwamba wale waume na wake ambao wanafanya tabia kama hii wako na watoto, effect kwa hao watoto itakuwa gani?
Naam. Naam. Wako na watoto, itakuwa namna gani?
Hayo tuzungumzie kipindi ambacho kinakuja.
Naam.
Asante sana. Hiyo ndio Biblia Waziwazi, mimi nikiwa Mama Taifa Evah Mwalili na mchungaji.
Amen. Na Pastor Bonface Makanda, na Mungu awabariki sana.
Yes. Asante.